Nienda kwa mada sababu ya wakati. Wacha niongee mada ya compensation ya watu wa maandamano. Bwana Spika, ni kitu ya aibu sana. Leo nimesikia Mheshimiwa Baba anasema vijana wakuwe compensated wenye walikufa mwezi wa sita. Mimi kivyangu na sijui maoni ya mwingine, hiyo kitu haikunifurahisha. Kwa sababu gani? Remember, ambao walikufa they don't exist, walikufa kitambo sana. Sasa wakati unaposema you want them to be compensated, ni nani huyu unataka akuwe compensated? Mtu aende afufuliwe kutoka mahali alikufa akuwe compensated? It is very shameful, kitu ya aibu wakati viongozi wetu wanasema watu wamekufa wakuwe compensated. Na mimi nataka niambie vijana, usikubali kutumika na hao viongozi. Atakutumia kupea shilingi 1,000 uende kuchoma parliament, upigwe risasi, ukufe, uende uzikwe. Kesho anangoja sherehe kubwa kama hii, anakuja kusema, "Mr. President, I want you to compensate those people who died." It is very shameful. Na sisi kama vijana hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Bwana Spika, Kenya, it is high time tuone mbele, tuache kutumiwa na wanasiasa. Hao watu hawapiganii, wanapigania tumbo zao. Wanataka wakutumie, wakupe shilingi 1,100, ukikufa wanasema wanataka kucompensate. Wewe jiulize, mwenye amekufa ndiye anakuwa compensated? Mimi niko na hilo swali na linanisumbua sana. Sijui kama kuna mtu anaona hiyo kitu. So viongozi wetu, mimi nataka niwaambie kutoka Jacaranda, hatutaki kusikia mambo ya compensation. Acheni kutumia vijana wetu wakufe ndio mseme mambo ya compensation. Mwezi wa sita last year vijana wetu wa Gen Z walienda maandamano. We don't know who funded them. Wamengoja wamekufa, saa hii sasa wanakuja eti "Mr. President, eti compensate hao." Mimi nataka niambie Bwana Ruto, before you compensate these people who died, look for those who funded them. Wa compensate. Kama kuna mbunge wako alikupea 1,000, mutafute mahali acompensate hiyo familia. Hatuwezi beba ujinga hii Kenya. Tunakufa hapa vijana wetu, wamama wetu, wasichana wetu. Alafu mtu boss kabisa anakuja kusema eti want those people compensated. We don't need that compensation. Take it at your home. Sisi tumechoka kutumiwa kama vijana. Hii Kenya ni ya watu wadogo. Vijana kama hao wamekaa hapa. Wewe unakuja sababu ya tumbo yako unaleta mambo ya handout hapa. Shilingi 100 100. Wanaenda huko wanakufa. Sasa unakuja leo unasema "Mr. President, compensate them." Mimi I went to their President William Ruto. Usisikie ile kitu baba amekuambia leo. Ziba hapa na uzibe hapa. Ambia wale wenye walifund hao vijana wakakufa wawatafute wa compensate. It is enough. Hatutaki kubeba ujinga hii Kenya. Mada ingine, mtu anauliza mambo ya baba na Wakikuyu. Eti Wakikuyu wanapiganga kura kama baba amesimama, wanapiga the other side. Mimi nataka nivulie ndugu zangu Wakikuyu kofia. Kwa sababu gani? These people are very genius. Genius. They know how to vote, they know where to vote. Wengine hapa tu ni kubebwa tu. Hujui hata maana ya kupiga kura. I'm very sorry to say, watu kama sisi kutoka Nyanza, we don't know the reason why to vote. We vote because of voting. Kikuyu wanavote sababu wanataka kitu. Saa hii angalia hii Nairobi, it is very clean because of these Kikuyus, not because of people from Nyanza. Kazi yetu tena kupiga kura ya revenge. Saa hii tunaimba Ruto, tunasema 10 bila break. Why? Because Wakikuyu wamefanya nini? Wamekataa. Mimi nataka niongee na ndugu zangu kutoka Nyanza ambao ni Wajaluo na Wakisii na Wakuria. Tutumie common sense wakati tuna vote. Let us not vote because of revenge. Tuta revenge na Wakikuyu na nimetajiri hapa. Wao ndio wanafanya tunaishi Nairobi. Wakisema tunahama na nyumba zao wataenda, utakaa wapi? Saa hii Mkikuyu aseme sasa, kila mahali umekaa utoke enda kwenu, wewe utaenda wapi? Sasa ndio nataka niambie vijana kutoka hapa, sana sana ndugu zangu kutoka Nyanza ambao ni Wakisii na Wajaluo. Let us not fight these Kikuyus. These are very important people.
Wanasafisha hata tunang'ara hapa Nairobi. Wewe unasema ngio, unakaa nyumba ya nani wewe? Unakaa nyumba yako? Hao ndio hao tunasema kutoka Nyanza hawa. Hawasikii. Mimi nataka niambie ndugu zangu, tusipige kura sababu ya revenge. Hata kama tuna revenge na hawa Wakikuyu, sisi Nyanza hatuwezi kufikia Wakikuyu, tuseme ukweli. These people are far, far, na wanapiga kura na akili. Na mimi niambie ndugu zangu kutoka Nyanza, Wakikuyu hawavote sababu hawataki Raila. It is because manifesto yake haiambatani na yao. They want mtu ambaye kama for example Dr. Ruto. They voted Ruto because of his manifesto. Wakakataa baba sababu ya manifesto yake. Kwa sababu gani? Haikuwafurahisha. So let us not come here to kikejeli hao Wakikuyu. Mimi nataka niambie nikimalizia ndugu zangu kutoka Nyanza. Tumekubali mmesema ni 10 bila break. Hakuna shida, ni 10 bila break. Lakini jua hii 10 bila break 2032 is coming. Mkikuyu anaingia hapo. Hii 10 yako bila break itakusaidia wapi? Ni lini sisi Nyanza tutakuwa na president? Kazi yetu tu 10 bila break, 10 bila break. Hatuna future. Kijana wetu ako hapa anaitwa Babu Owino, hakuna future. Tuseme basi Babu 2022 arithi Ruto. Hii hamuna hii, saa hii ni 10 bila break. Na hamuna future. Mimi nataka niambie wanaosema 10 bila break sio vibaya. Wewe sema 10 bila break because it is your right. Lakini sasa after 10.